Anasema wenye dhambi wakifa ni jela,
Kweli.
jela ya mateso, ndipo kuna kilio na kusaga meno.
Amina.
Kwa hiyo kumbe Yesu alisema kweli katika Luka 16 mstari wa 19 akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Kumbe mtakatifu akifa anachukuliwa na malaika mpaka uweponi mwa Mungu.
Amina. Ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Tena maskini hata hakuzikwa, walimsitiri. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kule kuzimu aliyeinua macho, macho haya ya kawaida. Sasa tulikuwa tunazungumza habari za Roho Mtakatifu. Anasema si kule kuzimu aliinua macho alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Kweli.
Kule kuzimu aliinua macho, jina la Bwana libarikiwe, akamwona Lazaro na Ibrahimu kifuani mwake. Tabia yako ukifa inakuwa vile vile. Kama ulikuwa mvuta sigara, ukifa unakuwa mvuta sigara. Unakuwa kama ulikuwa mzinzi, ukifa unakuwa mzinzi. Huyu jamaa alikufa akiwa mtu wa kutumatuma. Si tajiri anapenda kutuma. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa maana ninateswa katika moto huu." Alifikiri mpaka kuzimu ni kwa kutuma. Ibrahimu alisema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Mshahara unaenda kulipwa.
Kweli.
Ndio maana maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana, maana mauti ya pili haina nguvu kwao. Inasema Ufunuo, heri wafu wafao katika Kristo. Sasa balaa kufa dhambini. Ukifa dhambini, breki ya kwanza ni jela ya mateso. Utajenga nyumba nzuri, utavaa nguo nzuri, iko siku watu watasema tunaenda kutoa mwili wa marehemu. Ndio maana ya Roho Mtakatifu.
Kweli.
Wewe ni roho anayekaa ndani ya mwili. Wewe ni nafsi anayekaa ndani ya mwili. Iko siku mwili huu utauacha. Ukiwacha mwili huu, huu mwili utalala kaburini. Wewe kama unavyojionaga kwenye ndoto, yaani kwenye ndoto inafasiri vizuri kabisa. Ndoto, mtu amelala kitandani, alafu nafsi inaanza kusurvey. Nafsi inaweza kaenda kwenye sherehe. Ndio maana hata wachawi wanaweza kaulaza mwili kitandani wakaenda kuloga kwa kupitia nafsi. Nafsi inatoka, nafsi inarudi, na nafsi inaweza ikafungwa, na hata wachawi huwa wanaifunga nafsi. Unaweza ukasoma hiyo katika Zaburi 143. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 143 anasema, for the enemy has persecuted my soul, adui ameitesa nafsi yangu. He has smitten my life down to the ground, ameupiga uhai wangu chini. He has made me dwell in darkness as though that I have been long dead. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Shetani anaweza akaichukua nafsi akaipiga jela. Kuna watu leo kila wanachofanya hawafanikiwi. Kuna magereza yamewafunga, kuna magereza yanashikilia baraka zako, magereza yanashikilia ndoa yako, magereza yanashikilia watoto wako. Tunaenenea kwa jina la Yesu, yote yafunguke leo kwa jina la Yesu. Kila gereza funguka na usifungwe tena, usifungwe tena kwa jina la Yesu, usifungwe tena, usifungwe tena. Kila gereza funguka. Kuna watu wanafungwa kama watu waliokufa zamani.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo shetani anaweza kaufunga uhai wa mtu. Na ndio maana wanasayansi na wachawi na waganga wanapinga sana masuala ya ulimwengu wa roho, kwa sababu ndio kuna siri zao. Lakini maandiko yapo kujua, yametupa kujua mambo ya rohoni ili tujue namna ya kumshinda adui. Haleluya. Ndio maana mchawi ameacha mwili Singida, ameacha mwili Mbeya, ameacha mwili Songea, anashikwa Dar es Salaam.
Kweli.
Hawa watu wanasafiri katika nafsi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio maana nafsi itendayo dhambi itakufa. Sasa Mungu wala hataniwi. Wengi wanamfikiriaga Mungu pengine Mungu wa uzembe uzembe. Ukiangalia katika Malaki 2:17 anasema mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu. Lakini nyinyi mnasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mnasema kila atendaye mema ni kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana. Kwa hiyo ukisema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, huko ni kumchokesha nani?
Bwana.
Ni kumchokesha Bwana. Yesu anataka watu wote wao watakatifu.
Amina Bwana.
Alafu kuna mtu anasema wote wanaenda na kuna watu wanadanganywa. Ndio maana ukisoma, naamini haya yanakuja kuja kumsaidia mtu fulani atoke mahali fulani.
Amina Bwana.
Ukisoma katika Zaburi ya 49 mstari wa 7, none of them by any means redeem his brother, no give to God a ransom for him. Hakuna duniani mtu hata mmoja. Zaburi 49 mstari wa 7 inakataa dunia nzima, hakuna hata mmoja anaweza kumkomboa ndugu yake. Yaani kama uikimbilii damu ya Yesu kwa ukombozi, hautakombolewa na kingine. Ukombozi unapatikana kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndio maana kulingana na Yohana 14 mstari wa 6, Yesu Kristo ndio njia, Yesu Kristo ndio uzima, Yesu Kristo ndio kweli. Yeye ni njia, kweli na uzima. Bila Yesu huendi popote. Bila Yesu hauna kweli. Bila Yesu hauna uzima. Bila Yesu lazima upotee.
Ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Hiyo ni kweli.
Watu wanasema toa sala kuombea marehemu, toa kuombea. Hakuna, yaani kila anayeombewa leo hii lose.
Kweli.
Hapo sasa eti hakuna asema ukifa ndio umepotea. Yaani ukifa unakuwa kama umelala. Shh. Kwa hiyo imeandikwa huyu aliyekufa hajui kitu. Watu wanadanganyana sana.
Ni kweli Bwana. Ni kweli.
Wanadanganyana sana. Kama ingekufa mtu akifa hajui kitu, nataka nikuulize swali. Swali langu ni moja. Tunasema mtu akifa hajui kitu. Si ndio wanasema hivi? Wanasema mtu akifa amepotea, hajijui jinsi walivyo waongo hizi. Anasema katika Mathayo 17, and after 6 days Jesus taketh Peter, James, and John his brother, and bringeth them up into an high mountain apart. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. And was transfigured before them, na akabadilika mbele yao. And his face shone as the sun. Yesu alikuwa ni Mungu ndani ya mwili, alikuwa anaweza kubadilika, akabadilika akawa anang'aa kama jua. His raiment was white as light, na mavazi yake yakawa meupe kama mwanga, kama nuru. And behold, there appeared unto them Elias, Moses and Elias, talking with him. Yesu alikuwa mwilini, akaingia rohoni, akajibadili, wakatokea mbele za watu. Petro wakatokea, yani wakatokea mbele za watu Musa na Elia ambao walikuwa wamekufa zaidi ya miaka 800. Wanatokea hapo wanaongea na Yesu aliye duniani. Yesu amekanyaga mlima, anaongea na Musa, anaongea na Elia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Musa anawakilisha Torati, Eliya anawakilisha manabii, alafu yuko Yesu neno lote. Alafu watu wakasema, Petro akawaona akasema, Bwana, tujenge vibanda vitatu, cha kwako Yesu, alafu kibanda cha Musa, alafu kibanda cha Eliya. Tuweke madhehebu ya Torati, tuweke madhehebu ya manabii na tuweke madhehebu ya Injili. Yesu Kristo. Pale pale ikatokea sauti toka mbinguni, pale pale wingu likaja likawameza, likamchukua Eliya utukufuni, likamchukua Musa utukufuni, akabaki Yesu peke yake. Na sauti ikasema, huyo Yesu ndio mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Kama unataka uzima milele, lisikie neno. Kama unataka kupona, lisikie neno, maana mbingu na nchi zitapita, hilo neno litadumu. Mathayo 24:35 inasema hivyo.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna fahari kumjua Mungu, isema hao wamjua Mungu wao watapata nguvu mpya, wataenda kwa kasi, watatembea, watachoka, hawatazimia moyo. Hao wanaomjua Mungu wao. Kama kuna ujasiri ni kumjua Yesu.
Amina.
Kama kuna ushindi ni kumjua Yesu. Kama kuna fahari ni kumjua Yesu.
Kweli.
Sio kupapasa kwenye vidhehebu ambavyo havina kitu, kazi yao kila siku ni kuzungumza shuhuda za utoaji, madeni na vijembe na siasa. Ni kuzungumza habari za uzima wa milele. Huko ndiko tunakoelekea.
Amina.
Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba eti ukifa umepotea, haya Musa na Eliya walitoka wapi? Wanaongea wakati makaburi yao yako huko. Eliya alipaa, Musa kaburi lake lilizikwa na malaika
Kweli.
katika mlima wa Horebu huko. Hapo hapo wanaongea. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, mchawi wa Endori, sababu walikuwa wanaokufa kabla Yesu hajaja wote walikuwa wanaenda paradiso. Ndio kule walikuwa wanazungumza katika Luka 16. Kwa hiyo kuzimu na paradiso zilikuwa sehemu moja, kuzimu na peponi. Leo hii Yesu alipofufuka alitoa mateka wale walio paradiso wote, akawatoa kuanzia Adamu mpaka wote, amepaa nao mbinguni. Alipopaa mbinguni alitoa mateka kwa wanadamu vipawa. Leo hii wale watu wote hawana kuonana. Mtu aliye kuzimu leo hamuoni mtakatifu tena. Kwa hiyo watakatifu wameondolewa, wamewekwa mahali pa sita.
Kweli. Amina. Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikupe leo, ujue usijue, utajua. Duniani hapo kuna viwango sita, viwango saba, 7 dimension. Mungu alimfunulia nabii wa kizazi William Marion Branham. Na usipomwamini nabii William Marion Branham lazima upotee.
Kweli.
Lazima upotee. Na haya ninayozungumza ni yale ambayo Mungu alimfunulia nabii.
Kweli.
Hawa ndio manabii wa kweli wanaozungumza ukweli wa Injili bila kupapasa. Mmoja wapo ni nabii wa kizazi William Marion Branham.
Amina Bwana Yesu.
Kuna viwango sita, kuna viwango saba. Kiwango cha kwanza nuru. Mungu alisema iwe nuru, ikatokea. Kiwango cha pili maada, akasema tokee nchi kavu na maji. Maada ziko tatu: hewa maada, ardhi maada, unaona, maji maada. Kwa hiyo cha pili ni maada. Cha tatu ni muda. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Cha tatu ni muda, time. Cha nne sayansi, mwanadamu alijitengenezea mwenyewe. Cha tano ni kuzimu, wanakwenda watu waovu. Na kuzimu kuna sehemu tatu. Kuzimu kuna chini, kiti cha enzi cha shetani, juu yake makao ya mapepo, alafu juu ya makao ya mapepo wanakaa nafsi zilizo jela. Ukifa mwenye dhambi, breki ya kwanza ni jela, utajuta kwenye kilio na kusaga meno. Hiyo sehemu ya tano. Sehemu ya sita, chini ya madhabahu wanakokaa watakatifu. Ndipo Yesu alisema, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi.